Zile transformer za umeme, ukifungua ndani zile nyaya zilivyounganishwa, na hiyo inafanya kwamba kwa sababu ya hizo connections nyingi, ubongo wa mwanamke uko faster kwenye kufanya connections, na ndio maana kawaida naturally kwa mwanamke ni rahisi zaidi, sisemi kwamba ni lazima wala hata kidogo, lakini ni rahisi zaidi masuala ya administration, masuala ya mapishi, masuala ya kuwa karani na yaani kuorganize, kwa maana hiyo ya kushughulikia vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa kitu cha kwanza ambacho nataka muone ni kwamba baadhi ya shida zetu actually ni faida, ni fadhila yako. Na kwa nini Mungu alituumba hivyo tofauti? Kwa sababu alitaka kwenye kukutana kila mmoja aweze kumkamilisha mwenzake. So kwa mfano, mwanamke tayari Mungu amemfikiria akilenga ule umama wake ambapo atahitaji kumtunza mtoto, ambayo sio kazi rahisi. Sisemi kwamba baba hatakiwi, lakini muda mrefu biologically atashinda na mama. Kwa mama anahitaji kuwa na ile spidi ya kuweza kutambua vitu haraka na kuunganisha. Na ndio maana anaweza kawa anapika huku anaongea na simu, huku anamsikiliza mtoto, huku anafanya nini. Mwanaume ukimea kupika kawaida, wanaume tuambiane ukweli, tulipoanza kupika ukikazia wali maharage yameshaungua. Si ndio? Tuambiane tu ukweli, ni kawaida, sio kosa lako. Kama vile vile kwa mwanamke anapoanza kuendesha gari, mara inategemea alivyolelewa, anarudia, lakini kawaida mwanamke ana panic sana anapoanza kuendesha gari kwa sababu hajazoea hiyo concentration. Mara moja anataka afanye kitu, ashike simu, angalie huku, angalia tu mbele. Hawezi. It's difficult, inahitaji training, inahitaji mazoea kwa sababu inaenda spidi sana. Kwa hiyo unataka uunganishe, fanya huku, fanya huku, fanya huku, fanya huku na kadhalika. Na kwa mwanaume Mungu alimpa basi uwezo huo wa kuzima. Wanawake, niwaambie kweli, ninyi hamjui kuzima data ni kitu gani. Haitafika siku mjue kuzima data kama mwanaume. Ukishawahi kuona mwanaume yuko pale kwenye TV anafanya hivi, ana change channel. Alafu inatokea sana na wanandoa. Anakuja mume anamuuliza, anakuja mke anamuuliza, "Bei, eti unafanya nini?" "Hamna." "Bei, unatafuta nini?" "Hakuna, nipo tu." Lazima kuna kitu nafikiri. Nipo. Au amekaa tu hivi anaangalia juu. Baby, nini unaangalia? Ah, si tu. Muamini ni kweli. Yaani sisi Mungu alituumba na uwezo fulani tuseme wa kuzima data completely. Yaani tupo tu. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuzubaa nyumbani? Hapana. Kwa sababu mwanzoni kibiolojia sisi wanaume, kwa sababu ya pia asilimia zaidi ya misuli, tulikuwa tunatoka nje, na Mungu alimpa mwanadamu mwanaume uwezo wa kujitoa mpaka kujisahau. Kwa hiyo huo uwezo wa kujisahau ulikuwa kwa ajili ya mwanaume anapotoka kufanya kazi, ateseke, apige kazi, lakini hisia zake zisihusike. Yaani yeye anaweza akachukua hisia zake, akaweka hapa, akafunga kwenye box, akatembea. Atakapozifungua atakutana nazo. Mwanamke, tumshukuru Mungu, hawezi kufanya hivyo. Kwa sababu fikiri mwanamke analea, ananyonyesha, alafu eti mtoto analia, alafu eti aweke hisia zake kando. Nadhani tusingetoboa tulio wengi hapa. Kwa kila mmoja Mungu alimuumba kwa neema moja ya pekee kwa ajili ya ile kazi ya kwanza ya kulea na ya kuzaa, ambayo sio lazima iwe kimwili, hata kiroho. Kwa sababu hata mimi niliye hapa mkiniita father au baba, sio tu kwa ajili ya heshima, ni kwa sababu ni namna yangu, namna aliyonichagulia Mungu ya kupitisha, ya kuwa zawadi kwa watu wengine. Kwa hiyo ujue kwanza hilo kwamba wewe ni zawadi, uwe umeshafunga ndoa, uwe unaelekea, uwe unafikiria. Kwa hiyo usipoweza kutimiza huo wito wako utateseka sana. Na dunia hii yetu ya leo inataka tujiambie kwamba sisi tunaweza kujipatia furaha, na wengine wote wako pale kwa ajili ya kutufurahia, kutuambia maneno mazuri, kutusherekea na kutupongeza. Ni kweli kwamba ndani yetu, kwa sababu tunajua kwamba kupongezwa, hayo yote tafsiri kwa neno moja tu, unatamani kupendwa.
Kawaida wanaume na wanawake tuna tafsiri tofauti. Kuna kitabu kimoja nakipenda sana kinaitwa Men Are From Mars, Women Are From Venus. Yaani sisi tumetoka kama ulimwengu mbili tofauti. Kwa mwanaume upendo unatafsiriwa kama heshima. Yaani mwanaume anataka aheshimiwe, aeleweke na ahitajike. Hiyo nawaambia kina dada, sio tu ile heshima ya kwamba yes salama, sio hicho namaanisha. Kuheshimiwa maana yake kwamba akiwaza kitu anataka kusikilizwa kwamba anajua anachokifanya, anataka kupewa hiyo nafasi ya kujaribu hata kama anakosea. Anataka kujisikia, mara nyingi tuseme kuheshimiwa kumaanisha kwamba nakutambua, lakini zaidi ya yote mwanaume anataka kujisikia kwamba anahitajika, kwamba yeye anachangia kitu katika maisha ya mtu, hata ikiwa uwezo wa kiuchumi ni tofauti. Kuna namna mwanaume na hata mwanamke kwa namna fulani anatamani mwanaume apige hiyo hatua, hata kama uwezo wako ni mdogo. Na kwa mwanamke mara nyingi upendo uko kwenye connection, kwenye ule muda, kwenye zile small details, kwenye vitu vya kila siku vidogo vidogo. Sisi wanaume mara nyingi we are solving oriented. Yaani mwanamke kwambia, leo siku yangu ilikuwa vigumu, sijui ikawaje, fulani akanifukuza kazi, au sijui alifanyaje, alichukua nafasi yangu. Sisi wanaume tunakuja like, hapo ulitakiwa tu sijui mfanyie nini, sijui. Hataki kusikia suluhisho. Anataka ukae naye, umsikilize, ukae leo moja na yeye, umpe moyo. That's it. Na mwanaume vile vile sometimes anaposhindwa anaji withdraw. Ukiona mara nyingi wanaume ndio wale wakiingia mali watu wanachukua muda mrefu, kwa sababu huko yani ni kama okay, my space. Sasa ni kawaida yetu pale ambapo tunajisikia frustration, kuna ile hali ya mwanamke kwa ajili ya kudeal na frustration zake anahitaji kuzitoa, hawezi kuziweka kando. Kwa hiyo lazima atatafuta mtu wa kuongea naye na nini. Sio black and white. Sote tunaweza tukawa na aina moja au ya pili, lakini kawaida dominant inayotawala zaidi kwa mwanamke ni kutoa shida zake kwa kuzieleza, na mwanaume kwa kuziweka kando. Yaani anahitaji tu zikae zipite. Ndio maana mara nyingi shuleni tunasema kwamba wavulana wanaweza kugombana kesho bado wakapatana, because wanapeana hiyo time. Time out, wanapeana, mambo yanatulia, wanarudi mbele. Mwanamke sio kama udhaifu, ni fadhila yake kwamba hawezi kuwa mnafiki, hawezi kuficha, hawezi kujiwithdraw, na akijaribu inamletea frustration kwa sababu mwendo wake ni kuwa kuexpress. Ni yule ambaye katika nyumba anatakiwa kuwa makini kwamba mtoto amefanya hivi, anaangalia tofauti, anatembea tofauti, yani kuwa makini na vitu vidogo vidogo. Ningependa kuwachukua mmoja wa kiume mmoja wa kike, tuwaingize kwenye kanisa jipya, sijui labda pale Pugu au wapi, alafu baadaye kumhoji kila mmoja pembeni alivutiwa na kitu gani. Utashangaa waliingia labda mlango ule ule, labda guide yule yule, lakini waliangalia vitu tofauti. Mwanaume huwa anaangalia vitu vikubwa, nguzo, kuta, nini. Mwanamke anaanza kuangalia labda usafi nini, sio kwa sababu mmoja yuko chini, hapana, ni kwa sababu hilo jicho kwa vitu vidogo vidogo, na mwanaume kwa vitu vikubwa. Kwa wanakamilishana. Sio lengo la kusema kwamba mmoja ni bora kuliko mwenzake hata kidogo. Na kwa sababu ya kuchanganya hayo ndo mambo mengi, machukizo mengi yanatokea kwa sababu ya mtu kujidharau. Na hata ikitokea kwa mfano, sasa naweka mfano wangu mimi, nyumbani kwangu nilielewa na basically nimezungukwa na wanawake, kwa sababu baba hakuwepo, kwa kuna mama, kuna mama mdogo, kuna dada, kuna nani, kuna nani, wote wa kike. Kwa obviously kama mnajua yule Tarzan, yule ambaye anaishi kwenye msitu, alifundishwa kutembea na nyani, kwa hiyo anatembea kama nyani. Kwa hiyo mtoto wa kiume umeelewa kwenye nyumba, umezungukwa na wanawake, it's okay. Lakini ujue ndani yako kwamba hata namna yako ya kuona maisha inabidi ujijue pia. Pengine itakupa nafasi ya kuconnect vizuri zaidi na wanawake, lakini pia unatambua kwamba unahitaji kujigundua pia kama mwanaume. Na ndio hapo Mungu anaingia. Kwa sababu najua kwamba familia zetu sio kamilifu.
Kwamba huo mfano mzuri ambao tungetakiwa kupata pale ambapo baba na mama wapo nyumbani na wanajitoa kwa watoto, watoto wanaweza kukua kwa kujiamini, kila mmoja katika jinsia yake. Mara nyingi katika familia zetu ni baba hajakuwepo. Baba asipokuwepo inaleta ndani yetu kukosa, tunasema uti wa mgongo, yaani tunakuwa lele mama fulani, tunashindwa kufanya maamuzi. Unaingia kwenye mahusiano hueleweki, unataka ndoa, hutaki ndoa, haieleweki, kwa sababu kazi ya mama, kwa sababu ya kile kitovu na ule upendo na hali yake ni ya kupokea daima, kuside na yule mtoto, kuwa upande wake, hasa wakati ni wa kiume. Na kazi ya baba ni kupiga teke, yaani kumsaidia kwa upole na heshima na upendo, kumsaidia yule mtoto kufanya maamuzi yake mwenyewe, kujifunza kuinuka yeye mwenyewe. Na hiyo nawaambia kutoka moyoni, kwa sababu mimi sikulelewa na baba. Mara ngapi Mungu alichukua nafasi ya baba yangu kupitia viongozi, kupitia mapadri, kupitia yeye mwenyewe kwenye matukio ya maisha yangu, amenisaidia kuambia, no mwanangu, hapa wewe miguu nayo unaweza kuinuka. Sio lazima kila mara nikubembeleze, sio lazima kila mara nikudekeze, kwa sababu unao uwezo, kwa sababu vinginevyo unakuwa nasema mororo, unakuwa huna nguvu ambazo unazo, ni swala la kuzifanyia kazi. Kwa swala sio kuwa jinsia, swala sio utandawazi nilivyosema. Swala liko ndani ya moyo wa mtu. Kwamba je, sisi tunaamini furaha yetu ya kweli iko wapi? Kama alisema mwingine katika kufuata, kulinganisha, kujilinganisha na mtu mwingine, kuiga mtu mwingine, kwa sababu pengine unaona kwamba ulivyo wewe labda haipendezi, labda haitoshi. Kwa hiyo nasema kwamba Mungu aliwaumba Adamu na Eva kwa sura na mfano wake. Baba sio mwana na mwana sio baba, wako tofauti, lakini kuna muujiza unaweza ukatokea kati yao ya kwamba wawe kitu kimoja. Na hapa samahani, mimi siko vizuri sana kwenye kuandika hapa ili mkopi. Mimi najiongeza kwamba kama kuna watu wanaandika wataweza kujua kitu gani kimewagusa na kuandika. Hapa nataka nitoe definition sasa ya ujinsia. Kueleza ujinsia au sexuality ni kitu gani? Nimeeleza sasa kidogo baadhi ya hulka zake, lakini je, ujinsia kama ujinsia ni kitu gani? Nitasema na hii nitaomba mrudie baada yangu. Ujinsia ni lugha inayohudumia upendo. Narudia. Ujinsia ni lugha inayohudumia upendo. Naomba turudie hayo. Ujinsia ni lugha inayohudumia upendo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuanzia ulipozaliwa kwenye chembe chembe zako zile chromosomes na kadhalika, kama mnanielewa, ile pair ya mwisho kuna XY au XX. Mama anaweka X au X, baba anaweka X au Y. Unakuwa automatically male or female, mwanaume au mwanamke. Kwa sasa hatuingii pale ambapo genetics au vinasaba vinaingia mtaroni, hiyo tutaacha kwa siku nyingine. Lakini kimsingi ni hivyo, asilimia 95 tuko hivyo. Na sio kweli kwamba ipo kinasaba au vinasaba vya jinsia moja, yani ya kuvutiwa na jinsia moja. Hakuna thibitisho ya kisayansi. Siku hizi kuna pseudoscience, achana na fake news za AI. Hata kabla ya hapo kulikuwa na watu wengi wanaonyesha kama sayansi kitu ambacho ni nadharia. Hata wao wenyewe ukiwahoji wanaweza kuambia kwamba hawana uhakika wa yale ambayo wanasema, ni tu kwa sababu hawajapata namna nyingine ya kueleza. Kwa hiyo tuweni makini na vitu vingi ambavyo vinakuja kwetu, wakisema tumepata, tumegundua, tunaishia tu kwenye kichwa cha habari. Ukisoma makala yenyewe, ukisoma article yenyewe, mwishoni utaona wenyewe wanasema lakini hatuna uhakika. Lakini tayari kwa sababu sisi tuna browse tu hivi haraka, tunaona tu headings, vichwa vya habari, na tunasambaza hilo bila kuingia kweli kwa ndani. Sasa mimi natamani tuingie kweli kwa ndani. Baada ya hiyo XY tunajua tunakuwa baada ya miezi minne mitano kuna ishara zinazoonekana kama wewe ni wa kike wa kiume, wazazi wanafurahi kama wanatamani kujua, na maisha yanaendelea. Mara moja nilivyosema kuna tabia zinaanza kuonekana tulivyokuwa wadogo, ikiwa ni wa kike wa kiume.
Nitaruka kidogo hayo. Mpaka hapo ulimwengu wetu ni baba na mama, ndio wao wanatupatia ile balance ya kuelewa jinsia yangu na jinsia ya pili wakoje. Kwa mara nyingi mfano wa baba utakwambia wanaume wote wako wa namna gani, mfano wa mama utakwambia wanawake wote wako aina gani. Na kwa hiyo sio ajabu ikiwa baadaye bila kugundua unatafuta mwenza ambaye anafanana au anarudia alichofanya mzazi wako. Sasa wewe unajifunza namna ya kuhusiana na watu, na sisi sio malaika, hatuhusiani tu kwa roho, tunahusiana kwa miili yetu. Kwa sasa tutafanya zoezi. Nataka kila mmoja kwa yule aliye karibu na yeye, naomba mtafanya hivi. Sawa? Naomba ufanye hivi. 1, 2, 3. Usibaki na mtu haja connect. Asante, napata mfano mzuri hapa. He, twende. Sio ku connect na wewe mwenyewe, na mtu mwingine, wewe. Na mwingine. Huyu msaidie, huyu. Kwa nini mlisita baadhi yenu? Wengine mliwaza, wengine mara moja, wengine mlichelewa. Unamkagua kwanza mtu. Na hapo nimesema tu kidole. Kwa nini? Tukija kwenye mpeane amani baada ya COVID hatukumbatiani, hiyo haipo tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu asante Will, I mean Wilson, unaweza kuacha. Sisi ni roho na mwili. Kwa hiyo hata biolojia inasema kwamba, hebu fanya na mwenzako. Wakati unamgusa mtu mwingine, automatically kuna chembe chembe zako zinabaki kwenye mwili wa yule mwingine, na kuna chembe chembe za yule mwingine zimebaki kwako. Ukijaribu kurudisha ndio unaongeza. Hapo ndo nimeongeza kabisa. Hapo ndo nimeharibu. Sasa hiyo ni nguso tu. Na ndio maana mlisita, kwa sababu ndani yenu mnajua kwamba ukigusa kidole cha mtu umeconnect naye. Kumbukeni yule mwanamke aliyetokwa na damu, nikigusa tu pindo la uvazi wake nitapona. Mguso ni kitu kizito sana. Watu kachukulia kiutani. Na hapo tumeanza tu na kidole. Sasa hapa dada yangu alikuta kwamba mwenzake amelala. Ulijisikia tofauti, si ndio? Kwa sababu ni tofauti ikiwa mtu yuko hai au la. Hapo ni amelala tu, lakini ni tofauti. Unajisikia kwamba umegusa kitu, kwamba nikigusa hii, nikigusa hii, lakini nikifika hapa kuna kitu kinatokea humu ndani kinakwambia umegusa na umeguswa. Umegusa na umeguswa. Huwezi baki nje. Huwezi baki nje. Kwa hata ile sawa, nitafika pale kuhusu mahusiano.